Sana.
Introducing Ras Naya on that tune known as the Babylon. Oh, no, 400 years, right?
Yes.
Welcome, Ayad. Welcome in Adi Kweng Kweng.
Thank you.
Yes, Ras Naya.
Thank you very much.
Nilikujua kitambo, way back, BH.
Yes.
You remember times ile station ingine ilikuwa ya only reggae radio station.
Yes.
You remember way back?
Yes. I remember your face.
Yeah, you remember my face?
Yes.
Oh yeah, you cannot forget such faces, Patiz.
Oh, really?
Yes.
Yeah, but it's a couple of time, yeah?
Yeah, it's yes, a lot of years. I remember my son back then was, I think, a toddler.
Yeah.
Now he's a form 2 high school.
Woo. You see, we are getting old.
Yeah, we're getting old. So welcome, Ras Naya.
Thank you very much.
Sasa sijui tuongee Kiswahili, Sheng zote, si ndio?
Yeah, tunazungumza Kiswahili, naelewa Kiswahili, hakuna shida.
Jana unajua kuna vile uliniongelesha Kizungu hadi mtu alikuwa karibu na mimi akaanza, "Ala, kwani unaleta msanii Mjamaika ama?"
Because I all the time been in Jamaica and I work most of the time with Jamaicans. So, yes.
Or you work with them, so you have to talk like them.
No, it's not a question of talking like them. It's something natural. It's not, yeah, it's not something I'm forcing for myself.
It just come.
It's
Oh yeah, big.
Okay, juu tunaulizaga aje, mbona mtu akienda India arudingi akiongea
ndio, bro. Right.
Kama Muhindi.
kama Mwindi?
Tell me, tell me, Patel.
In my industry, what I'm doing, musicians wangu tuko mix. Kuna wazungu ndani, kuna Jamaicans ndani.
Okay.
So, and most of the time, all my music we play right now, I record in Orange Street in Kingston.
Okay.
Oh, you record in Kingston.
So, mix, yes, so my record I make in Jamaica.
Okay. Okay. Karibu sana, wacha tuanze na introduction.
So, asante. Yeah, asante.
Mimi kama unikumbuki naitwa Brown Gala Galesa.
Brown girl, yeah, I remember.
Yeah, na kuna DJ Patiz, Eastlando's finest, like
Oh, yeah.
Yes.
the whole of Eastlands. You know Eastlands.
Yeah, Islando, yeah.
Yeah, he's the topmost DJ. And now this is Ras Naya.
Okay.
Welcome, Ras Naya.
Asante sana.
Yeah, since way back I've known you, and you've been singing, you've been there in the industry, like doing a lot.
Yes. Yes.
So probably you can tell us, did you grow up here? Wewe ni wa kutoka wapi sasa?
Well, yes.
Wenu Nax.
Mimi nimetoka Nax Vegas. Yes.
Allah.
Yes.
Eh?
Nimezaliwa Nax Vegas.
Ehe.
Nimesoma part moja Kisumu, part moja Nakuru, and then nikamalizia Ufaransa.
Oh.
Yes.
Sawa. All right, so welcome.
Yes.
BAZE REP basically inakuangania kurepresent mtaa mahali umetoka, na sasa wewe utarepresent usanii.
Ndio.
Wewe kama msanii, are you an international artist, as we could say?
Yes. I'm an international artist, but I present Las Vegas and I present Kenya.
Yes. Okay.
Yes.
So how many albums? And well, let's start with when. And is Ras Naya first your real name, or is it a
Yes. No, everybody,
A stage name.
nickname, stage name?
Yeah.
even mama, everybody call me Naya. Ras Naya, that's my name.
Okay.
But the family name in Kikuyu language is Njuguna.
Oh, so you're Kikuyu.
Yes.
Ah.
Yes. Yes.
Modo wa nyoba, you know your language. Unajua nini? Unajua Kikuyu.
Yes. Yes.
Unaweza tuimbia national anthem na Kikuyu.
That one will be kind of confusion for me.
I know you have this challenge that you're doing, like a Madaraka Day challenge that you're doing.
Yes.
We are telling people to sing national anthem na kabila yao ama waimbe na
Mungu nguvu, in Swahili is yes, in Kikuyu as
Yes, in Kikuyu.
in Kikuyu. No?
I can.
But anyway, it's okay. It's okay.
It's a bit difficult, yeah?
Yeah, it's complicated.
So when did you start singing?
You see, I started music back at 90s, and well, because when I abroad, I used to play boxing with Kenya Port Authority.
Where? Kenya Ports Authority.
Yes, in Mombasa.
Okay. Mombasa.
I started play boxing in the Madison Square Garden, Nakuru.
Ehe. Ongea tu Kiswahili ndio watu wa nini?
Nilianza kucheza, nilikuwa nacheza ngumi in those time, yes.
Ehe. Ngumi, boxer.
Yes, I'm an ex-boxer, yeah.
Ehe. Ehe.
So nilikuwa nacheza kutoka Madison Square Garden, Nakuru. And then nikachukuliwa kwa Kenya Port Authority.
Ehe.
So from there nikaondoka, nilitoka Kenya back in 1987.
87.
Yes.
Ndivyo ukaenda Ufaransa.
Yes.
Okay, one thing I know about France is that it's an arty city, or lots of arts take place there.
Paris is a model city. It's a city of model, city of artistic music, and yes, yes.
Yes, music and all that. And the music that actually you make sana huko ni soukous, inaitwa soukous ama
No. Soukous, it doesn't work in, Soukous work in Belgium. Maana Belgium, najua hao ndio colony wa Congos.
Belgium, not in wa ehe.
But France, tunacheza hip hop, dancehall, reggaeton, reggae, rocksteady,
Where?
Okay, kuuliza tu, pia mimi wacha niulize swali.
yes.
Yeah.
Right.
Ulifanyaje ndo usisahau Kiswahili? Kuna Waswahili huko, kuna nini ama what happened?
Ah, wajua Saumila ni mtumwa.
Kweli.
Kweli?
Sasa mi nimejaribu sana kumaintain Kikuyu na Kiswahili.
Juu hizo miaka ni mingi.
Sana.
Yes, miaka more than 20 years bila kuongea, but ni kitu ilikuwa bado na link
87.
Kwa kichwa, eh?
kwenye sense yangu. Nachukua kama mziki, nikaiweka mahali, nikasema siwezi kusahau, maana singekuja nyumbani kuongea na mother Kizungu ama
Ah. Oh, okay.
Tako true.
kuongea Kifaransa, you see what I'm saying?
Kweli kweli, ya. Aha.
Lakini naongea Kifaransa kama naongea Kiswahili.
We,
Aha.
Yes.
ulisomea ama we?
Yes, lazima ujua French, France business yote ni Kifaransa.
Okay. Na umeishi French, nilikuwa nasoma kwa bio yako hadi umeishi Germany.
Yes.
Pia unajua Kijerumani, unajua hizo language zote?
Yes. Yes, mjomba wangu ni Mjerumani.
Eh.
Nice, nice, nice.
Yes.
Sawa, multilingual.
Yes. Ni ile tu kubahatisha. Unajua Kenya ni hustle, lazima tu hustle tukienda nje.
Lakini hauwezi kweli kweli, true
Kweli, ya.
Yeah.
that. So let's talk about music again.
Right.
Umesema Wafransa maybe wanapenda hizo wanaimba ama wanasikiza hip hop, wanasikiliza hizi mamuziki dancehall.
Yeah. Dancehall. Yes. Yes.
We, lakini si wanapendanga vitu na lugha yao. Unajua
Well, si lazima.
hata Wajerumani.
Wajua France, even Germany himself. Kwanza kuimba Kijerumani is so horrible.
Hizo mistari haziingiani kwa Kijamani.
Mistari haziingiani, alafu pia ile sound ya mziki haiendi, lakini kuna wale wanaimba Kijerumani wako and Kifaransa as well.
Ehe. Okay. Ehe.
Mi na mziki, rekodi yangu ya kwanza Freedom, kuna mziki mmoja niliimba kwa Kifaransa, mara tulikuwa tunaongea kuhusu ukimwi, so ikabidi lazima niongee pia na watoto wa mtaa, so niliwasemesha kwa lugha yao, but most of time ninasimama mziki zangu kwa Kizungu na Kiswahili.
Okay. Ehe. Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Ah, na watu wanakuaccept huko, watu wanakukubali, watu wanajua Ras Naya as in huko France, ati French, France, Germany na hizo Schengen countries, ndio?
Yeah. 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 Yes.
Huko ndiko mostly uko based.
Yes.
So watu wanakuaccept na hizo mziki zenye unaimba.
Well, tunang'ang'ana ma Jamaicans, tunang'ang'ana.
Mnakaka nani na Majamaicans? Because we si Mjamaika, we si Mjamaika na we si Mfaransa na we si Mjerumani.
No. Right. Yes.
Hauimbi lugha yao, hauimbi bado Kijamaika.
Yes. Yes.
Wanakukubaliaje?
Ah, wajua mziki ni kama spice, ni kama kupika chakula.
Oh yes. Ah,
So ukipika chakula na utamu lazima ipendwe.
Kweli kweli.
True. True makes sense.
So napiga spice yangu vile Mungu anajalia, and then ule napenda. Unajua si ni kama bibi, si wote anakupenda, mwingine anakupenda, mwingine anakupenda. So
Swali ingine pia, eh.
yes bro.
Ukitoka huku ulikuwa ni msanii already ama unajua kuna mtu anatoka hapa kama ni footballer anasema mi nikienda majuu
Right.
Naina
nitaendelesha hiyo nini yangu.
No, ni kitu nimezaliwa naye, maana babangu alikuwa mpigaji gitaa na mother pia alikuwa anaimba muziki those time.
Aha. Okay.
So ni kitu nimezaliwa naye kwa family.
So ulijidiscover when as in pia mi naweza fanya hii kitu.
Hapa hapa Kenya, maana nilikuwa those time nilikuwa kijana mdogo, kulikuwa kuna band ilikuwa inaitwa Mushrooms.
Oh, the mushrooms, yeah.
Nakumbuka mushroom.
So the Mushrooms saa zingine nilikuwa napiga freestyle na nasikia naweza kachukua leading, na kuna wengine wanacheza Mombasa kama kina Plato, wanacheza kwenye mahoteli za kizungu. So yes, walikuwa wanani invite saa zingine, lakini nilikuwa na sense, najua na hiyo kipawa, lakini ilikuwa lazima nichukue time yangu,
Ya kuimba.
Kweli kweli.
maana unajua mziki kama umezaliwa naye si ya pesa, ni kwangu ni legacy.
Na mi nataka kufika hapo kwa pesa kwanza. Nataka kufika hapo kwa pesa but sijui kama nimekimbililia, lakini juu wewe ndio umeanza, iko tu sawa.
Ndio. No, no. Ndio.
Aya, kuperform hizo ma countries za nje.
Ndio.
Does it have a lot of money? Because unapata wasanii wa Jamaica wakikuja hapa Kenya, zile pesa si ulipa.
Ndio. Ndio hiyo pesa.
Zile pesa si ulipa ni pesa mob sana.
Ndio hiyo mshahara.
Compared to, ngoja, compared to probably huo msanii akiperform mahali kama Germany, unapata kama Kenya unaweza lipishwa concert kuingia hata 15 ama 2000 ama 5,000.
Mshahara ni Right. Yes.
Alafu ukiangalia huo msanii bado alikuwa ameperform Jamaica, I mean amperform Germany, na watu walilipishwa maybe €2 au €10 ama kitu kidogo yenye hata ukitranslate na pesa ya Kenya.
No, the maximum show ambaye iko chini ni 20 to 25 euros, which is around 3000 Kenya shilling.
€25. Na huku unapata wanatulipisha maybe hata kuna msanii atasema 7,000 ama I mean 5,000,
Ama hata 1 million.
Lakini sasa unajua dada, what I can say that Kenya is corrupt.
5,000. Okay.
So the promoter ni wao wanacheza hizo deal.
Ehe.
Huwezi kuwekelea kwenye artist, maana artist yuko chini ya contract.
Okay. Okay.
So artist anaitishaga amount yake ile ambayo kuja kuperform naye.
Okay.
So from there Ile deal nene na promote hata mimi mwenyewe mtu wote akiniambia leo nakuja kuperform Kenya because in time yangu nafanya homecoming.
Yes. Oh, uko tu mtaa umekuja kurelax.
No.
Anaweza piga show homecoming ya.
Okay.
Yeah, homecoming maana lazima nije, lazima nicheze show Kenya.
Yeah.
Hiyo ni kitu kwa akili yangu kuanzia politics ipita. Nilikuwa nataka kuorganize homecoming. Fanye tour yote Kenya nzima.
Okay. Okay.
Kujua kuambia Wakenya wao kuna artist wao pia anacheza reggae kama wale wanasikiza.
Wa Jamaica.
Kweli kweli.
So mapromoter ndio wanakuwa wanaharibu hivi vitu.
Wanaangusha watu. Okay.
Yes, sio artist.
Ah, juu nashindwa na wacha niulize.
Yes.
Wewe pengine na msanii mwingine wa Jamaica maybe anajulikana, aseme maybe hata for example nani anaitwa Beres Hammond, mnaenda kuperform mahali, mtapatiwa the same kind of maybe treatment one na two the same kind of money?
Ya mshahara wangu ni hali moja na wao.
Oh, unapigwa tu the same.
Yes, maana hata kwa show saa zingine namkonka.
Wow. Wow.
Yeah, mimi wa mashup saa zingine.
We.
Hey, big up man, big up man.
I like the confidence. I like the confidence.
Hey.
Yeah, maana kuna time tumecheza show na Holyfield, Greta Tosh.
Aya. Uh-huh.
Tulikuwa na watu kama 18,000 and I mash him up.
We. Hebu tumasha hapa kiasi.
You know, so
Mpatie nini? Mpatie earphones high headphones, sorry.
Headphones.
Yes, atumash up kiasi. Yes, all right. Leo tuko kwa studio ama Baze Rep, tuko na Ras Naya, international artist all the way from Germany, France, yani kwote.
I'm from Paris.
Paris.
Yes, that's my city.
Okay.
The number one reggae radio station, on air, online, everywhere, worldwide.
Hatutaki ukabila, hatutaki ukabila. Ukienda paka Kenya, wapi nyoka kamchagua ndege kuwa rafiki? Wapi simba kamchagua
Wilo, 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 wilo. Ai.
Nobody can stop reggae.
Rastafari?
One more time, Ras Naya.
Yeah, Rastafari. This one's a Brakamchuna style for the old people living in the Kizunguzungu style. Hear this. Hatutaki siasa, hatutaki siasa, hatutaki ukabila, hatutaki ukabila. Ukienda paka Kenya,
Kizunguzungu.
wapi nyoka kamchagua ndege rafiki?
Kizunguzungu.
Wapi swala kamchagua simba kuwa rafiki we?
Ah,
Kizunguzungu,
Kizunguzungu.
wewe.
watu wote Afrika, watu wote watu.
Kizunguzungu. Umesahau lights.
Kizunguzungu.
Ukienda paka Amerika,
Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
ukienda chuna,
Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
watu wote duniani
Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
mchaka chuna ndiyo inashikanisha watu wote duniani,
Kizunguzungu.
Ah.
watu wote wa siasa,
Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
watu wote Afrika.
Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Wapi ndege kamchagua simba kuwa
Ah, wila, wila, wila.
Ah, kizunguzungu.
William?
Moto sana.
Noma, noma, noma.
Ah, kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Wewe.
Yes, ni business, business.
Dizziness, kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Na umeuliza swali fiti sana hapo.
Yes,
Ati wapi simba alichagua nani ama ni nyoka alichagua?
ndio. Wapi nyoka kamchagua ndege kuwa rafiki?
Hawajawahi kuwa mabeste.
Wapi simba kamchagua swara kuwa rafiki?
Hebu translate in layman's word, kwa sababu nimesikia wewe umeongea kama mtu wa kutoka kwa kina Patiz huko.
Ndio.
Walituambia kwetu kunaitwa bara. So watu wa pwani, hizi ni mafumbo.
Ni mafumbo. Ndio, wajua ni mziki ambaye sipendi kutaja majina za watu.
Yes.
Napenda kumpana mziki kwenye symbol, afu watu wanafikiria nataka kumaanisha kitu gani.
Translate.
Maana kuna ndege na nyoka.
Nyoka.
Sasa mwananchi ndio anajua nyoka ni ipi na ndege ni ipi.
Ye ni nani? Na ndege ni mgani?
Na simba ni gani?
Sasa na simba
Swara ni gani?
Swara ni gani?
unaona bwana?
True that.
Yeah, true.
Maana haziwezi kuwa rafiki.
Kweli true.
Hata mbuzi na fisi hawezi kuwa marafiki.
Hawawezi.
Kuna mmoja atakula ule mwingine.
Roho safi.
Atakula mwingine. A very very insightful song.
Yes, yes.
Kwanza especially kwa hii season yani ya siasa na makampeni na nini na nini, because tumeona mavijana wametumiwa sana sana.
Ndio. Ndio. Ndio hiyo.
Na ama pia vile ma politicians hutumia watu. So let's go back to again to your music.
Ndio.
Patiz anasema maze akona mziki poa lakini hata mimi sikuwa nazo.
Right.
How comes, is it the marketing ama ni nini ndio imefanya mziki zako hazija nini hapa Kenya sana?
Wajua ile kitu ambaye nilikuwa nimezuia mziki kabla itoke. Kuna mziki ilitoka hiyo time nilikuwa nakujua, kuna record inaitwa, ilikuwa inaitwa Mau Mau.
Kitambo.
Sijapata mtu ama watu ambayo wanaweza kushika ile kitu ambayo nataka kuleta kudeliver.
Mike, karibia mic. Okay.
Unakuta wengi hapa ni kazi yao ni kugonga tu wizi wizi. Sasa unajua mimi sijazoea kitu.
Kweli.
Sasa ikabidi kwanza nikae kando, nikasema nikipatana na mtu ambaye ana believe dream yangu na ile kitu nataka kudeliver, nitakuwa tayari kufanya kazi Kenya.
Uhold. Na are you ready to probably do collabos na wasanii? Juu hata Patiz ni msanii.
Mi niko open, niko open, niko open kwa artist wote as long ana message, maana mimi siimbi mziki za kina madem.
Kweli kweli.
Hiyo mambo lava lava sipendi.
Na hizo ndizo vitu ati si usikize uza.
Hizo ndo zinasonga sana.
Hey.
Wajua ndio, lakini ujue inaitwa material wise and me I'm dealing in the legacy.
Okay. Okay.
No legacy, nitaka kuongea kuhusu ghetto. Kuamsha watu wadogo, hiyo generation ya nyuma, kuambia ile dunia tunaishi. Saa unajua pesa ni nzuri, lakini pesa bila message haina ladha.
Kweli. Na sasa kuna mavijana una mentor? Juu nimesikia ukisema story ya mavijana ghetto nini.
Yeah.
Kuna mavijana una mentor music wise ama ni with other ama na ni msanii?
Spiritual wise, na target yangu ni kuja Kenya ku mental watu wa home.
Ehe.
Nimemental wengine kutoka Cameroon,
Aha.
kutoka different Cote d'Ivoire, tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Lakini sasa kuna time inafika unarudi katika kifumbo, kituo pale unatoka.
Yes.
Sasa ile kitu yote baggage ambayo nimejaza Ulaya nataka kuleta nyumbani, alafu nigawa patriation, alafu nagawana na mabro ambaye labda vile anavyojua si vile anavyojua na vile sasa hiyo ni exchangement na
Unataka kurudisha. Kurepatriate ama? Aha.
Kweli.
unaonyesha ile kitu najua na kuonyesha ile kitu najua, tukicombine na kwa kitu hiyo ndio naabudu hivyo.
Atu. Okay, na sasa what inspires you ndivyo utengeneze mziki kama hii? Wewe hata huko Kenya, si ndio? Yuko Kenya.
Ndio.
So ni nini na kuinspire unafanya au unasema wacha nifanye mziki kama hii? Alafu sana sana hata umesema haufanyi mziki za hizi malove na nini na nini, maybe ni conscious message music. What inspires you to do that kind of music?
Yeah. Nafikiri ni unajua tumekomaa na mkati mmoja kwa siku. Tumegrow ghetto.
Yeah.
Sasa hata kama Mungu alibariki pale nimefika, bado steps zangu zinarudi nyuma kwa ghetto. Nafikiria kuna brother man pale analala bila kula, kuna sisterhood unaelewa.
Yeah.
Sasa ile tu kujaribu tu kuambia si lose hope. Unaona, maana kila mtu ni possible kwenye life.
Anything goes.
Yeah, kila kitu ni possible.
Anything goes. Yeah, maybe kabla tuende on another musical break because we want people to hear your music kabisa kabisa.
Ndio.
Tuambie performance yenye ushaienda ama ushaenda performance maze ikakubamba, na lineup ilikuwa na maartist kama wagani, na kuna maartist maybe wewe wotaka kukuwa nao on stage na hujawahi bado kuwa on stage nao.
Mi dream yangu inakuwa dream yangu na naomba Mungu ule mzee asiondoke kabla sijakanyaga stage naye. Mimi nataka kucheza na Burning Spear.
Burning Spear alireleasiwa sahii, anaweza nini, anaweza perform.
Yes. Yes.
Yes.
Burning Spear ndio, Ulaya wengi wanataka Junior Burning Spear, maana niko na hiyo, unajua sasa tunacheza muziki na vein, maana nataka kupresent nchi yangu, Maana hakuna mtu anapresent Kenya Ulaya.
Kweli.
Yeah.
Hizi zile muziki zinakuja Ulaya ni hizo,
Zile za Kiafrika Afrika.
zinao za ulava ulava pia. Unajua ni muziki, maana ni mabro wanapata riziki ndani, lakini kwangu kuna mambo mengi sana ya kuongea kuhusu society. Sasa mimi nimekaa kwenye society, naongea kuhusu society, ku poverty, magonjwa, hiyo ndio mission yangu.
Yes. Okay. Haya, ile performance ushaipiga na msanii na ama kabisa.
Mimi nimecheza na Jamaicans, nimecheza na wengi.
Ehe.
Nimecheza na wengi mpaka kuna mmoja alikuwa anaitwa Ras Domisami, sijui kama mlimsikia.
Ras?
Ras Domisami anatoka South Africa.
Labda nimtafute huyo.
Yes, Ras Domisami, lakini amebaniwa South Africa, maana kuna nyakati ile time Lucky Dube alifariki the same day. Lucky Dube ilikuwa ndio aje Ufaransa kucheza national anthem.
Lakini akakuwa wamemgun down asubuhi,
Ameshutiwa.
Yeah.
wakachagua Ras Domi Sami. Lakini sasa yeye ni wale watu wanaenda Ulaya. Unajua mimi kama msanii ukija nichukue kuimba Kenya National Anthem, kama sijui tachukua mtu ambaye anaijua, ama naingia studio nifanyie kazi niishike, maana ni kitu cha maana.
Kweli. Ni kazi hiyo, ya.
Hiyo ni nchi, sio hata si kazi, hiyo ni nchi yako bana, una
Ni kurepresent Kenya, country yako.
Kweli, yeah.
present nchi. Sasa yeye aliwekewa Fa, I don't know if you know Fa. Fa ni musician kama 70 wanacheza horn sections.
Ehe.
Sasa wakawa yeye akiimba, yeye anakimbia kuliko mziki.
Oh, aendi pamoja in line na nini? Aendi in line na band.
Na alikuwa alafu anaimba wrong side.
Ah. Oh.
Sasa ikawa kulikuwa na critic dunia nzima, ilikuwa very tough.
Oh. Oh.
Yes.
So South Africa wakajam na yeye. Eh, sawa.
Yeah, walikuwa wamwambia mpaka watamtoa ngozi kama mbuzi boss. But he's a very good artist.
I
Ehe.
Very, very good one. And reggae music is very.
Nita make sure nimeandika hiyo jina chini.
Yeah, anaitwa Ras Domi Sami. Hata ukiingia kwenye platform zangu utamwona
Ehe.
Okay.
Ras Domi Sami.
Okay.
Alafu nimecheza show moja na Gregory, yes,
Gregory Isaacs. Oh my goodness, the late.
Oh, wow.
nimecheza show nyingine ilikuwa Yellowman. Nimecheza mmoja ilikuwa na Euroi, Ijaman Levi.
We. We.
You know, Ijaman Levi is my best friend. Hata kuna wakati nilikuwa nataka kuleta Ijaman Levi, lakini nikakuta hapa Kenya confusion nyingi, nikaachana.
Na sa promoters, si ndio? Nilikuwa nataka kukuuliza, ushajipata mahali ka vile wasanii hukuja saa zingine, hata Donovan Francis alikuja na akajipata amekwama hapa.
Right. Si mimi nililipia watu tikiti ya ndege, nilikuwa nakaa 680 Hotel.
Yeah?
Kulikuwa kid, what do you call the one Kenyan man live in New York.
Nani Bingi, Papa Bingi, yeah.
Papa Bingi. Alikuwa amelete this fellow for Israel Vibration, right?
Yes.
I pay Chris, he passed away, the keyboard player. He died a couple of years now.
Yeah.
Ehe.
I pay my flight to go back to London, because I know him.
Sasa
And alikuwa analia hana pesa ya kurudi London.
wewe ushaijipata kwa situation kaa hiyo, umeitwa mahali enda perform, umekwama?
Ukakwama.
We tushakoma Poland. Yeah. Tulikoma Poland hapo karibu na Russia.
Aha. Na hapo sasa unafanyaje kama msanii?
Tunatumia pesa zetu, but after ni process. Yeah, maana kuna maloya wako nyuma yetu.
Na unaweza rudi tena huko kuperform ama with different promoter?
Yeah, naweza enda kazi lakini siwezi kuwa na ule promoter.
Okay.
Yes.
Na sasa hakunanga guidelines ama any nini zinachukuliwa za kufanya promoter kama huyo asifanye kitu kama hiyo tena?
Wewe wanakuwa wanabandiwa.
Wanabaniwa.
Yes.
And it works for other countries 'cause nishaona promoter ndio ameleta msanii, msanii amekwama, akarudi akachangiwa, akarudi, alafu tena bado huo same same promoter akakuja with another name tena anaita msanii mwingine.
Yes. Right. Yes. Yeah.
Ama Kenya ndio vitu haziworkingi?
Ni wajua Kenya, kila kitu ni chini ya meza.
Kweli.
Hiyo ndio shida ya Kenya. The Kenya, they have a tumor, then this tumor called corruption. Naelewa? Yani Kenya unaweza hata kuchukua life ya mtu juu ya pesa, pesa kidogo tu unachukua life.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambaye serikali ina focus na hiyo kugeuza geuza ya maneno, maana Kenya ni nchi kubwa hii.
True.
Alafu Kenya iko rich hata kuliko nchi za Asia. Iko na resources hapa. Lakini sasa malida zetu ndio wabaya bana.
Okay. Swali yangu ingine ni ukienda reggae uliacha wapi na sasa hivi venye umekuja una feel reggae iko wapi?
Yes. Yes. Kuna monk of reggae in Kenya, maana hata nyinyi ma media mnacheza sana reggae za Kijamaika.
True.
Sahii sio?
Sio sahihi, ni tangu enzi mnacheza sana mziki za, unajua kuna kitu kimoja niliongea juzi kwa radio, Ghetto Radio.
Okay.
Kuna kijana anaitwa Eric Omondi. Nilimfuata siku moja kwa mtandao wangu, alikuwa na defend artist wa Kenya, which is nilikuwa so disappointed kuona artist wa Kenya wako jitokeza
Kumsupport.
Kumsupport.
kumsupport. And ukienda kama ni Jamaica, Jamaica anacheza kabla ya mtu mwingine anatoka nchi fulani. Hata mimi niko Jamaica, wanacheza muziki ya Jamaica kabla mimi.
We.
You understand?
Yes.
Na huku ni the opposite.
Alafu sasa Kenya lazima mna promote ma artist wa nyumbani. Hata wewe anacheza sijui nini, ni artist wa nyumbani. Lazima mfocus na ma artist wa nyumbani. Wale wageni wanakuja kuendorse, lakini hapa
Hiyo ni kumaanisha aje venye unaniambia kulingana na venye unajaribu kuongea?
Right.
As in sahii kuna maartist wengi sana wa Kenya wa reggae kuliko kitambo, ama juu kama kitambo.
Wamekanyagiwa chini, wanakanyagiwa. Hata saa hii bado unajua ile kitu ambayo nime experience, nimekaa hapa miezi 4 tangu nimekuja.
Kuna mziki sana inaongea madem, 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 madem. It's too much. Unaelewa boss?
Ehe.
Na ulevi.
Eh, eh.
Hiyo sio message. Kwangu naheshimu wale maartist. Na waheshimu maana ni wasanii wenzangu.
Ehe.
Lakini tu focus na mambo ya ghetto. Maana kuna kitu ya kusema kuhusu vile ambavyo life yetu ya kila siku hapa.
Consciousness. Aya.
Unaona, unaweza imba mziki moja ya dem mbili, lakini usiimbe kila siku dem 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 dem.
Kweli.
Aya, kidogo tuenda musical break. Tarudi na hiyo mziki yake ingine inaitwa ile?
Hiyo ingine tumecheza Mama, si ndio?
Hujacheza mama bro.
Oh, I think tutacheza
Mama bado.
Umecheza 400 years na kizunguzungu.
Mama. Tumecheza 400 years
Na kizunguzungu.
Na nini? Aya.
kizunguzungu.
Tena kidogo cheze cheze kiasi, alafu turudi
Hakuna tamu.
Na Mama.
tucheki comments na calls kama mbili, sasa tumrelease msanii.
Thank you. Thank you. Thank you.
Aya.
VybezRadio playing music for the people, by the people, to the people.
Yeah.
Ala.
Mama, could you understand? Mama, here's my choice I made. Mama, could you understand? Mama, oh, here's my choice I made. Oh, Mama Africa, I and I, every day I love you so. Oh, Mama Africa, I and I, every day I love you so.
Mbaya.
Mama, oh, could you understand? Mama, oh, here's my choice I made. Mama, could you understand? Mama, oh, here's my choice I made. Oh, Mama Africa, I and I, every day I love you so. Oh, Mama Africa, I and I, every day I love you so. Oh, Mama Africa, the small boy come a man again. Oh, Mama Africa, the small boy come a man again. Hey, Mama, you give me education. Hey, Mama, you teach me how to live. Hey, Mama, you tell me to the world. Mama, you tell me to play reggae music.
We.
It's on what and I do. Playing Jaja music.
So real
Mama, you tell me to love with my friends. Sharing my life in the dignity.
Wila wila wila.
Oh, Mama Africa. Really?
We, noma noma. Naambiwaje by the way before so much ati msanii amenibamba. Nataka locked from Eldoret, YouTube ikuje, YouTube channel ikuje for support.
Right.
This is Selector O Kenya.
Thank you.
So maybe I don't know, maybe watu wajui mziki zako.
Kweli?
Bless it.
Na you're a great artist hata vile tumesikia hapa.
Thank you.
And even the boss amesema we ameangalia hadi
Thank you.
Ni mdeadly, ni mdeadly.
hizo nini amevaa and ziko poa.
We try.
So haraka upesi maybe utatuambia where can we get you on social media, how can we get your music, do we need to buy your music on Amazon ama?
Thank you. Where?
Yeah.
Yes, my music you can get in a website. Like you can go on YouTube. You can get me in a Google, in iTunes. And well, for the moment, I'm trying to open an African market.
Okay.
Yes.
So what are your plans on opening the African markets?
Well, that's why I'm in process because I didn't find the right people who were supposed to deal in my business.
Okay. You will, okay.
So, and I live away from the land.
Or you need someone mwenye utakuwa atakuwa accountable mtu.
So, yes. Yeah, someone I can lie on it and keep on give more
And someone trustworthy.
Tuitishe CV.
sound and trust. Yes.
Tuitishe CV hapa.
Yeah, I'm looking for a serious manager.
Okay.
Yes.
Serious manager.
Yes, and you can listen my music also in Skiza.
Wamboi is there. Wamboi can manage you.
You can go in Skiza.
Na mimi naweza jitolea nikuwe nasukuma mziki zake.
Skiza.
Yes.
Yes, because I need a family, because music is family.
Kweli.
Yeah.
Alone I can climb the mountain, but when we have plenty, we can lift up the mountain.
Yeah. Oh, yes, true.
Me I can control to bring those beautiful tunes and create the news, because I create music myself. I have a recording studio in Paris.
Oh, here or out there? I wanted to ask in Paris. So you record your stuff there.
Yes.
And
Yes, and then I go finalize it in Jamaica.
okay. And what about probably an artist who wants to record In your studio, what do they do?
It's possible. Everything is possible, yes.
Okay. You just do like an audio and then they send to you, you master and send to you.
Yes. Otherwise, the artists flight, because we bring a lot of artists over there. I bring Jua Kali. I bring different artists in Europe.
Okay.
Nice.
Yes, they come perform and we just pay them some bread.
Okay.
Even what do you call Nameless?
Yeah.
Red Sun?
Mm-hmm.
Yeah, they know who I am. They can hear my voice. They know,
Nice.
Oh, interesting.
you know.
Redson is our personal friend.
Red Sun is our personal friend.
Oh, so tell him Ras Naya was in the city.
Yeah, he loves the show. Okay.
He knows me, and but me all the time backside, yeah.
My goodness.
We have my boys there front.
Okay.
Like last time we bring Jua Kali down there.
Okay. So like I have like 13 seconds.
That me I'm making promotion. Right.
So I don't know if we can carry it forward to a few minutes after the news.
Right. Right.
You can come back again and probably tell us the last
Then you release you.
No problem.
few words before we release you.
No problem.
All right, top of the hour, time for Newswire.
Thank you.
Vybez Radio, we rule the nation in this generation.
Tell I never come. If I and I could send SOS, I could tell I never go home. Because human them a come a cruel. They kill each other every day. Because human them a come a cruel. They kill each other. William! If I and I
What is the title of the tune day?
Bored.
Bird, not bad.
It's bad.
Because bird, B-I-R-D, bird.
Bad is bored. Yeah, it's a bird.
It's a bird, like a flying bird.
Yes. Like a flying bird.
Okay.
Because I ride the truck to say, I'm tired for human, I want to fly like a bird.
Eh? You're tired of?
For human, because human, they kill too much.
Of human, you want to fly like a bird. Tumekuchokesha. Yaani dunia ipasuke, uanguke, uingie huko ndani.
Mmeua watu sana. Nikasema afadhali Mungu nitume SOS niwe ndege naruka kwenye frontline zote bila kuuliza
Ufly.
Yaani unaruka kama ndege.
naenda wapi. Yes.
Haya, ama njiwa njiwa.
Ndio, ndio.
Haya, sasa nimesikia hata ukipiga story. Hey, you have a lot of history. Sasa story hadi ya Lucky Dube ati alikuwa
Right.
Maze.
anaongea Kiswahili jo.
Hiyo mi nimesikia na yeye.
Yes, and it's my age, man. We born the same day, same month, same year.
What?
Ala, same day.
Yes, yes.
Twin?
Wow.
We? You're like twins.
Yes, we born the same April 4, 64.
And he was your good friend.
He's not my good friend, he's an artist like me, but I met him several times.
Okay. Okay.
Yes.
Why? Such a legend.
Na anaongea Kiswahili.
Yeah, Dube alikuwa anaongea, anacheza na vijana kutoka Tanzania.
Yeah.
Oh.
Yes, so he used to speak Swahili, yeah.
Which band? Nini ile band yake ya kwanza, Slaves ama?
Slaves.
Slaves, yeah.
Slaves are originally from TZ.
Half of them, they're Tanzanians. That's especially a keyboard
Haya.
Wow.
player, drummer and horn section. They was from Tanzania.
Unaona stori zingine hatujuangi.
But nini? Hatujuangi. Vile unajifanya unajua reggae.
No, but ni kazi. Yes.
Aya, so ulikuwa kuja wind up utumalizie.
Ndio.
Future plans ndio ulikuwa unasema.
Future plan, mimi nataka kurudi nyumbani. Nataka kuleta homecoming. Nitakuja kuperformia wa Kenya.
We mwenyewe.
Mimi mwenyewe personal na band yangu
Band yako inaitwa Ras Naya and the Free Island Band.
Free Island.
We, ndakuwa MC sawa?
Yes, yes. Thank you. Yes.
Alafu sasa in terms of probably in terms of pushing your music.
Right.
Yeah. How do you want us to do it? Tell us your IG, or where to follow you in terms of social media.
Yeah, people support, follow me in YouTube, iTunes, Google, Facebooks, because this is what we're using abroad.
Yeah. So which handles do we use?
I didn't get that point.
Like your IG name ama your Ras Naya too.
Ras Naya. Ras Naya.
YouTube Ras Naya.
Naya is N-A
Ras Naya. It's RS distant NAYA.
Eh? R
Ras, which is RAS, space.
alafu underscore space or space.
That's what you call underscore in Kenya.
No, underscore is the other mark that goes down.
No, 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 not underscore.
Not underscore.
Just
Space.
space.
Ras, which is RAS, space, NAYA.
Space. Okay.
Yeah.
Nice.
Aye, that is where we are going to get your music.
Yes.
Now that is where how we are going to push your music.
Right.
DJ Patiz amejitolea.
And are you planning to, yani as in una plan kurudi Kenya kabisa ama just to perform then you go back?
You see, I have a family.
Aha.
I'm a family man. My youth, they're in school in France, in Paris. But at the same time, this is my home yard.
Okay.
I really want to come back home. But my program is to stay in Kenya for 6 months.
Okay.
6 months abroad.
Oh, hivyo hivyo.
Just because also I can live abroad. I perform a lot in abroad too.
Yeah.
So, and it's my home here too.
And na ukikuja 6 months hapa, hakuna kitu una miss labda huko wazini, labda kuna shughuli ulikuwa unafanya hiyo 6 months imefanya vitu zimelala.
Yes. Where you see, I'm a self-employed. I employ myself.
Oh, okay.
Weh, sawa.
Yes.
That's good.
Aya, kabla tukuachilie dreadlocks, how long, how many years? How many years are they? They're very healthy, by the way. They look like really nice.
They have no, thank you.
Yeah.
They have no age. Age is only age meant for God.
Okay. Pati zake ni za miaka ngapi? Tatu.
Hata mi wacha nirukie hilo swali.
Ataida.
Wacha tu niseme zangu hazizeekangi.
Why? Because you will jinx it?
No, but I cut dread. I used to get long, long dread, but when I came to bury my granddad, I cut it for respect, yeah.
Okay. Okay. Oh, you had to cut. Okay.
And I'm a Ras.
But they're still very nice and very healthy looking dreadlocks.
Thank you. Thank you.
And probably one last word for any upcoming artist who will even want to do something with you. One. And then number, okay, you've told us already where we can get you on social media. So I think, and your final maybe remarks.
Right. My remarks, I sure like to anyone who feel like I can come on board and make a collab with me. I'm open. I'm open to any artist. I can play dancehall. I can play any music, I can sing everything, but I'm strictly reggae artist.
Reggae artist. And are you Rasta?
So,
I'm a Ras. I'm a Rastafari, 100%.
You don't eat meat?
No, I'm pure ital.
Huh? Vegetarian strict? Wah, sawa.
Right.
Favorite dish?
Maragwe and some, no.
Aha. Na hizi na hiyo ugali ya brown.
Spaghettis and things, rice.
Hey.
Okay, artist labda ametaka mfanye kolabo. Swali yangu ya mwisho sawa.
Right. Right.
Sawa.
Tuseme kwa mfano kama mimi, wacha nitumie pande yangu juu siwezi jua ni wasanii wengi wako huku nje wanaweza taka wafanye kolabo na wewe.
Right. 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 Right.
But anataka afanye kolabo na wewe huko huko majuu.
Right.
How do you go about it?
You can put your voices in a band and send to me. I put in the studio and put my voice, mix it and send you.
Yeah.
Everything is done.
Okay.
Otherwise, you can fly, come to see me. Or I fly, I come here. So Europe is just here, it's just in the corner.
Yeah.
Yeah.
Unajua watu wanafikiri Ulaya ni mbinguni, but it's just in the corner.
Ni hapa tu. Patizi.
8 hour, 8 hour, 8 to 10 hour you.
How many hours? 8 hours.
Ukitembea?
No.
Ukitembea ni 5 years.
By plane is 48,000 miles. So it's very far.
So it's like 8 hours. 8 hours from Kenya.
8, 9 hours fly.
Yeah. Ah.
Straight up without go down, up.
Okay.
Yes.
Ukitembea ni 5 years.
Yeah, it's not.
Ukitembea ni 5 years.
Yeah. No, he's right, huh? He's right, mom. Because you have to try, you have to move, huh? It's long way.
Uende ufike mahali ukae wiki mbili tena uendelee na safari.
Yes.
We.
Tumalize, tuachilie msanii. Thank you very much, Ras Naya, for coming.
Thank you very much. Thank you.
Please, when you're coming over to have your
Thank you.
homecoming event, invite us.
Make sure you pass through.
To invite na upitie pia.
Me, I really appreciate, and I hope we'll keep in touch and keep on call each other and to know how the things running up.
Tena na tena. Oh yes, indeed. We will. True, true that.
And I really appreciate for you guys to host me.
Anything new, you send it to me.
I will do so. There are plenty.
Yeah.
Yeah.
There are more than 50 something tracks.
We, sawa.
Ah, nice.
And well, I really appreciate for you guys to host me. And I really appreciate for the Kenya people. And all what I can say, you people, I get to people, wherever way you are, if you listen my voice, what I can say, this is election. And elections is coming, that is a dirty business what they're doing though. Don't enter that competition to them. Just elect who you want and who can be good for your future and for the youth, and not tribal war.
Okay.
Just love one another. That's only Rastafari I can say it.
Thank you. Producer, tunafaa kupata hiyo.
Hiyo very, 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 very fast.
Yes.
Muhimu sana hiyo, Mr.
Na amekugotea sana Mr.
Producer.
Yego, the tall guy who's coming around with water and me.
Yes. Blessed. Blessed.
That's our producer.
Only what I can wish for the Kenya people is all the best and good elections and choose the right person who's supposed to be.
Producer. Yes. Okay, bon voyage. You're going tomorrow.
Merci beaucoup.
Huh?
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Kibuku tutakunywa.
The number one reggae radio station, on air, online, everywhere, worldwide.